So of course kuna raiyaa zimekuwa zikijam sana, especially na mimi jo, you guys, 'cause kuna ile analysis tulichapa Friday. Kuna raiyaa ziliandika, "That was the most biased analysis since the analysis of sijui what on what." Okay, so
Since the analysis started analyzing.
Yeah, so leo kuna vile DJ Joe Mfalme amefikishwa kotini. And kwa history ya DJ Joe Mfalme, I think kuna one of the things ile lazima tushinde tukirepeat. Tukianalyze Joe Irungu na kunga tukisema jo, kuna time jo no, noma ukukuja hukukujia. So anyone can go to prison, sindio? So tusiangaliage prison kama hii place ya criminals only. So innocent people are in prison, sindio? But sasa tukikam kwa history ya Joe Mfalme, kuna vile like a few pathologist reports zimekuwa rejected, yes. So zile zimekuwa rejected, kuna vile moja ilikuwa inaonyesha huo karao ilikuwa na underlying condition, sindio? So alidie from something, ni cardiovascular something something, yeah? Sindio? Alafu pia familia yake inasema hata kama that's the case, alidie from ile blunt force trauma. Unajua blunt force trauma, ile kuchapwa, yeah? Ile like the more unagongwa, especially raiyaa bigi zikikuchapa, kuna vile unaweza nini. And this is the reason why, wacha tuanze na opinion zenyu, 'cause mi nisha rant juu hii story sana. But yeah, mnachukuaje history ya blunt force trauma, msee kudie juu ya kupigwa?
Ni ujuangi like violence sana sana.
Na tubongi specifically juu ya Joe Mfalme, tunabonga sasa juu ya sisi, the few of us that are lucky and we are free. Tugange yajayo, yeah? Yajayo, sindio? 'Cause nani tayari yuko kwa noma. Hopefully atatoka kwa hii noma. I still insist, I think the dude is innocent. Maybe I'm biased, but saa tubonge juu ya kuchapa wase kwa streets, kufight.
Vita, you don't know msee mwenye sana sana hizi raiyaa zenye ndakujuanga ziko na underlying conditions sana sana zinakuanga first to provoke, 'cause anajua maybe anajua if kama ni excessive force, azirai kidogo, wewe uta nini, akienda achukue P3 ni hivyo you guy. Yeah. So unajipatanga sana sana wanapendanga kukua in trouble sana sana, 'cause anajua yeye anakuanga hivyo nini. Hata nishaicheki madha fulani, akona like breathing conditions, so akiwa kwa crowd, unapata anaanza kupungukiwa na hewa, then anazirai. So hiyo tumia hiyo tactic kuvukishwa line.
Oh.
So nakwambia hizi how to kutest, Anajua kuitumia.
Anajua kuitumia.
So mi nishaikuwa kwa, of course I was a small kid then. Tuka kwa daro, then we had this naughty boy. Alikuwa anachukua book, mi buda alikuwa anatubuyia books. Unapata ni msee, we went to a public school, but alikuwa anataka to enjoy the thug work. So books tulikuwa nabaiwa, unapata kako covered nini. Of course there's that dude mwenye hafurahi, so anachukua, alikuwa anachukua naitupa kwa floor, anachukua naitupa kwa floor, anachukua naitupa kwa floor. So hey, mara ya nne, you guy, nikaamua sasa ni mimi na wewe, kijana. Of course ni ile anga, ikamhit kwa chest. So ila ikaanza kunosebleed. Hata nikashangaa, hii sasa nimekugonga hata sijagonga kwa mapua. Kaanza kunosebleed jo, na ikafaint. Hey, ikakuwa ni ngori jo. You guy, I don't think kama nishaita God kama nilimuita hiyo that day. Nilikuwa naambia, "Bro, amka, niaje, amka, amka." Nilikuwa nampatia tapuka angushe tena.
Yeah.
So you never know. Hey, Ilikuwa najua saa mimi nimeenda ana proof school.
Ulikuwa unafikiria wewe ni Snoop. Eh?
Snoop.
Ian, haujuagi Snoop?
Eh?
Murder was the case that the game. Yeah, ulikuwa nafikiria unaenda.
Kwa nimejua nimekatembea, you guys. So of course nishaona hata vita za bar. By the way, raiyaa nini, inapushwa tu kidogo, ishadunda. Unajua tena baa zinakuanga slippery na nini, chupa sana sana. So avoid fights, man.
Yeah, avoid fights. Hata kani mse unaweza piga, 'cause shida unajua ukiwa mtoi na una fight, unaweza ua mtoi mwingine and you get away with it because you're a kid.
Yeah, you are a kid,
Especially in Kenya, you'll be treated as a kid. You guy, place kama US jo, US unaendaga jo life jo ukiwa 12 years ujo. Ile country waga, you are tried as an adult.
Hakunaga kujua.
Kwa sababu
Mm.
raiyaa nyeusi kaa sisi.
Eh.
You guy unatry as an adult jo. US inakuwaga country ingine ya ajabu sana.
Mm. Mm.
Ye kwa
Mm.
More fire.
kipumbavu. But sasa hata before ira inaitwa Rapture ibonge, nilikuwa nataka kusema juu ya kitu.
Mm.
Kuna kitu pia inaitwa hiyo underlying condition. Ile msanii anaweza kuwa ni msick.
Yeah.
Ye mwenyewe ajui ni msick.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Alafu nyie wale mko around yeye hamjui ni msick. Fight ianze, urushe blow moja, raiyaa igongwe, ile underlying condition yake ifanye maybe haezi balance, kichwa igonge meza, avunje shingo, kichwa ipasuke, uko jela.
Mm. Mm. Mm.
Avoid fights. Alafu kitu ingine pia Rapture before bonge.
Mm.
Kitu ingine pia nataka kusema like kama wewe ni celeb in quotes, kuzimuonaga a lot of Kenyan celebrities wako na mabouncer wa big wanawa protect.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Hao mabouncer, they are trying to impress you. Never forget that. So as soon as someone approaches you, they'll want to beat up this person.
Mm.
Si ndio?
Mm.
So the first thing unafaa kufanya jo ni kuambia ase, nyinyi security yangu, but you'd never beat anyone.
Mm.
Catch them, restrain them, move them.
Yeah.
Catch, restrain, move. Kama una own club, the same thing. Ni watu wangapi wamededijwa mabouncer kwa clubs? Ni wengi sana.
Mm. Kibao, yeah. Mm.
Shika, restrain, move. Shika, restrain, move.
Mm.
Because noma ikikuja, they always target the person ule atatumika kaa funzo kwa wengine. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
So lazima ujue kama wewe una own club, msee dedi, they are coming for the club. Kama we ni celeb na uko na ma bodyguards, wasaki mess around ni na hii vile tumesema tubonge juu ya Joe Mfalme, tunabonga tu juu ya like vile noma ukuja, noma ukutafuta, unaweza kuwa umelala jo.
Mm.
Noma iko ira imelala, inaota juu ya better tomorrow.
Mm.
Wacha tuiamshe.
Mm.
Noma ukuja jo. So Rapture,
Mm.
Eh?
hii story ya kufight.
Hiyo vile umesema tu noma wagena kama. Nishaona scenario kama hiyo, kuna raiyaa zilikuwa zina war Githare, kulikuwa kwa baya busa. So hii raiyaa walikuwa wamebishana for a long time, unajua ile kurushiana maneno nini nini. So hizi raiyaa zikatoka nje, walitoka nje kiraya vile mnatokaga nje sasa, zile za kitambo, toa shati, you guys
Mm. Tutoke nje.
Oh.
wakakunja, tutoke nje tupigane.
Kuna raha inashanga threat na kuambia nifuate nje.
Yeah.
So hii raiyaa moja
Sijaambiaga ile.
Let's take it outside.
Yeah. So, kabla maliza story yako acha nikuinterrupt mara ya mwisho jo. Sijaambiaga ile ya Buda akienda kuzikwa. Kuna raiyaa jo iko imelewa, ikakaa ikaanza kufight na kuzo wangu fulani. Ina fight jokingly tu.
Mm.
Kuzo kilinibamba. Ilimwambia ati dhipangri ya biro, dhipangri enda warm up na kuja. Kamlevi kalishia kaka, Kalikuwa kana warm
Eh.
Kana spa.
up. Yeah, so you got
You guys, raiyaa zishaanza jo. Raiyaa zishakunja.
Kufight.
Hii raiyaa ikampiga ngumi ya shingo, ilikuwa uso hapa, ilikuwa ni shingo jo.
Mm.
Raiyaa ikadunda chini kama gunia. Sasa raiyaa inajichocha, amka amka nikufunze ngumi. Raiyaa
Yeah.
Mm.
iamki jo. Sasa kuna raiyaa iliona hii raiyaa iamki, ikakuja ile tu kiraya. Hey, huyo yuko. You guy, raiyaa Juja Road, unajua hiyo siku hakukuwaga na madinga mingi, si kaa saa hii ati matriziko
Yeah.
Mm.
ilikuwa unangoja matatu. You guy, haikungoja matatu, ilifika kwa road alafu ikaanza.
Ikahepa.
And then raiyaa ziko wakakaa hapo kidogo, ameua ameua, wengine wako ai
Mm.
But ila iko ishajitoa kwa noma. Hapo ilikuwa stranger, hamkuwa mnajua nani.
atia alikuwa stranger you guy.
Oh, yeah.
Wote walikuwa ni ma stranger, walikuwa wamekuja kukata nini maji hapo. Alikuwa ni serious hivyo kupigana na raiyaa kama hizo, because kuna raiyaa ingine bado Githare, huyu naye alikuwa anafanya kitu yenye anajua. Alikuwa ana meno moja hii ya mbele. So alikuwa ameng'olewa meno kitambo. So alikuwa na hiyo meno you guy. Alikuwa anatembea nayo.
Oh.
Kila mtu alikuwa na mezea, ilikuwa ni hustle.
Mm.
Ukianza war, alikuwa anatembea na meno na wembe jo.
Mm.
Ukianza war anajikata gum you guy. Anaanza, siwezi amini amening'oa meno you guy. Hata ukimpiga kibare. Unaanza, sijamng'oa meno.
Yeah, poverty ya gwan.
You guy alikuwa hii raiyaa ilikuwa ukijaribu tu hata ukimsukuma tu kidogo, afadhali ajiume ulimi. Ukimsukuma tu kidogo, juu alikuwa anatembea na hiyo meno na kila raiyaa ilikuwa inajua.
Mm.
Wasi walikuwa wanasema usipigane na huyu jamaa because hiyo meno yake yenye ameng'olewa iko kwa mfuko.
Mm.
Iko
Yeah.
Mm.
kwa mfuko. Ukijaribu you guy, alafu unajua makarao walikuwa ni kama maarifu.
Mm.
Oh.
Anaenda Mimi nilikuwa nimekaa na amani nikatolewa meno. Haina haja hii kesi iendelea, nipatie 40,000 you guys.
Emotional damage.
Huyu hakuwa anakupeleka ati nini jela you guy. Alikuwa mnamalizia na tu cell you guy. Anaanza, wako na shamba. Kama wako na shamba si basi atupatie shamba ama wauze. So kupigana na mtu mwenye ujui ni blunder because ujui nia ya mtu ni gani.
Yeah. 'Cause nilichekia kina nani, nilikuwa na watch hiyo, anaitwa nani jo Joe Mfalme, alafu na notice yeye na timu yake bado alikuwa amepigilia hizo vitu za Joe Mfalme. Na hiyo nakuonyeshaga, unajua Kenya, unajua raya ziko guilty pia, unajua kama the first thing ni kuhide sura. Lakini unajua ile tu una face, 'cause unajua hakuna kitu nimemake, hakuna noma nime. So hizi vitu zote noma inaweza kutafuta in two ways. Kifo inaweza kutafuta, unajua hivyo pia. Alafu noma yako, kifo ya msee mwingine pia inaweza kukujia. 'Cause that's the other thing usahau. Wewe mwenyewe unaweza kutu sawa, uko tu hapa hivi nini, alafu umeishia kwa club, umepigilia kazi ile ma AF1 za ira ya kawaida, ni white, white, ni maziwa kabisa. Ukanyagwe, uamue utaki kuosha viatu, uanze vita. Upate jo kuna raya jo ilikuwa haina kitu yote to go home to, imeamua tu yeye nikienda nikule ile marago ya Kamiti niko sawa, alafu story na nini. So kaa tunaweza avoid fights. I think that's the key thing ya hii story ni avoid fights, sindio?
Yeah.
Alafu if you're the most successful, always know you have the most to lose.
You have more to lose.
So you have to be able to control your people. Alafu ujue kwanza hii nabonga jo na maceleb, kwa hapa naonaga hapa Kenya hapa maceleb wengine jo na mabodyguard zingine shindo jo iraya ni nini jo. Hizi raya ndo zitakuingiza kwa noma, kusapata raya na try kuprove a point. The same thing tu mmesema hapa, blow moja pap, msa amegongesha kichwa na pavement, inakuwa wewe umeenda noma na they beat him, haikuwage he beat him.
They.
Yeah. Hii story umecheki jo ni noma ya mtu saba. Yeah, cheki.
Yeah.
Mtu saba walivunja huo msee.
Yeah, inasemekana ni mtu saba.
Manze hao. Sasa unajua sasa hapo kujua nani ni nani. Hapo kujua nani ni nani inakuanga ni shida sana.
Alafu msee aliendelea kuchapwa akiwa police station. Hiyo part inasahaulika. Cheki vile alikuwa anachapwa mpaka nini hicho ali hizi anaambia hizi raya jo na dedi. Unajua aliziambia jo? Aliambia makarao kwa police station na dedi. Hazikumwamini. Ile time zilimpeleka kwa choo, zilikuwa na anajua na anakojoa damu, ndio zikaamua kumpeleka hosi. Wacheki. But hizi vitu zote unachekigi, especially pia I think maybe the last people tunaenda kubonga nao, Rapture, ni watu wako, watu wa gym. Just cause umeenda gym jo, si lazima utest muscles zako.
Raya za gym.
We ni mbigi, we ni heavyweight. Hawezi fight na sisi raya za kawaida. Unajua unapataga jo raya ni heavyweight jo. Ko pale jo. Lazima hii ati juu umekosewa heshima ikupige, because I think kuna mabouncer walidedisha mtu a few, was it last year ama last year bana? Nakumbuka tukibonga jo story hapa.
Side za Ruaka. Yeah, iko ni Ruaka.
Acheki unajipata kwa noma zingine just to prove a point. You have no point to prove. Freedom is enough. Hakuna kitu jo inaweza kuwa disrespect. Well, try to imagine, yeah? Bouncer akushike akuseti blow, ataumia, atajiingiza kwa noma. Well, try kumagine jo Ian, bouncer kushika la kuralisha chaperasa kama mtoi. Hapo mbele hata madem. Yuko itakuwa disrespected. Try imagine hata zikutoanisha tu nini kidogo tu, trao kidogo hivi.
Disrespect.
Rasa ibaki tu, mtoto acha ujinga.
Kona.
Alafu wewe ni uko umekatia dem, utaangalia dem in the eye aje.
Is yeah.
Unacheki? They'll have disrespected you, gotten their respect, everyone goes home alive.
Yeah.
Yeah.
But hii unapiga msee, wewe ni heavyweight.
Aya, mablo. Aya, mablo.
Unapiga mtu.
Mabouncer, kuna wale waga tu wa kuchoma, si unajua? Kuna wale waga wa kuchoma, lakini siku hizi naona wanafundishwa.
Yeah.
Wanafundishwa sana, especially maclubs. Maclubs inasema tu toa mtu nje. Hiyo right of admission anatolewa, hata kama uko na pombe ya, unajua kuna raia ziko na pombe hata ya 10,000.
Yeah.
Unatolewa na hiyo pombe inabaki huko ndani.
Ama tu unatolewa na pombe yako. I think hiyo kwanza for club owners waanze kujua hiyo story. Because hizi vitu najuaga, kuna time kuna kuwaga na kitu ina happen mara mob kabisa. So unapata the next time ni club. Ni unaambia mabouncer wako, mtu akileta noma, mshike, mweke nje, aishie.
Yeah.
Nacheki, msimpige, kuzi kupiga ase italeta noma. But still mi na believe ira ya ita, I don't know, but according to mimi history ni make sense vile civilians tayari na nini. Kuna ile part ya bouncers kuchapa mtu pale, Wale wasee niliona na Joe Mfalme pale, wale ni mabouncer jo. Kuzile raya zingali muscles.
You guys, they look feeble.
Wanakaa ma DJ wenzake hao. Ma DJ ama ma MC.
Yeah, wasa wakai muscles.
Ama wase wa nini wa hiyo kampuni yake, maybe coverage, whatever.
Crew tu.
Yeah.
Wanakaa tu watu wa crew.
'Cause ndio upate blunt force trauma lazima ikuwe ni hizo maraya ma Anthony Joshua type dudes.
Yeah.
Akina Ngannou igera ina kutandika ngumi jo natulia jo. Yeah, 'cause
Alafu unajua pia makarau jua kutarget specific spots za kumaim.
ya kukupiga.
Yeah, anaweza kuhit place moja.
Wamefunzwa combat.
Yeah.
Yeah. But rest in peace kwa huyo nani, Felix Kitosi.
Yeah.
This thing is very sad, like just a small disagreement ina nini.
Altercation, yeah.
Alafu pia sisi wengine kama Wakenya tuanze kujua tu vile, na hii pia of course we are not victim blaming, but tuanze kujua vile hizi nini, the people we surround ourselves with, wanaweza kuletea noma zingine jo. Never wasu try kuprove a point. Jo, niko loyal, huu msee kwani anakosea heshima? Unajua kuna kuwaga na hiyo. I think nani anaitwa, niko nachekia kina Ice-T na kina Snoop walikuwa wanasema the reason why walicut mabeste wao because your friends are always trying to prove a point. Nacheki. So msata kama kukosea heshima ikuwe like, unajua kuna rhymes za Rapcha ni aje jo, jokes zako hazinibambagi, unajua wewe unajua utakuwa we kwenda, lakini kuna raha utakuwa nayo umesema yaamue kumchapa, ikimchapa haitakuwa ati itakuwa ni Rapcha and his friend beat, unajiingiza kwa noma jo. So chunga mabeste zako, mabeste zako wanaweza kuingiza kwa noma. Alafu pia jua jo, life inakuwaga random hivyo jo. One minute you're free, the next minute uko pale mbele ukisema your honor.
Yeah.
Yeah.
You're not free to live.
You're not free to live, you guy. Yeah, unasema your honor, wananionea. Hakuna mtu anakusikia jo.
Yeah.
But hii kesi tutaendelea kuifuatilia.
Yeah.
One thing nimerealize, a lot of, I think say 50% of Kenyans wanataka nani akuwe guilty, they're going to get some whatever out of it. Alafu 50 wanataka kuwe innocent. Hii story imesplit wase sana. Yeah, kuna rais good, we should not free him. Hii raia inaenda wapi? As long as haina passport inaenda. Alafu kata kwa kienda clubs we can see him, si ndio ule
Yeah.
Ni DJ.
amekuwa akienda clubs ni DJ.
DJ unajua kazi yake ni kazi ya kuentertain watu. Lazima atakuwa kwa club mahali.
Yeah. But ausemaga jo kara kuishi mabaya jo, you're not doing well jo.
Yeah.
Yeah. But tutaendelea kufuatilia hii story, tutaendelea kupatia ma updates, alafu tujue ni aje iko nini.
Iko nini.
Ekanene.